Kumbuka ulipokuwa unaanza tulikuwa tunakuita mbana pua. Ukifikiria vitu kama hivyo, yani sasa hivi unafikiriaga nini?
Nafikiria kwamba mwanzo mgumu.
Nice.
Nilipokuwa zamani tofauti na sasa hivi, nimeimprove vitu vingi sana na sikufichi ile experience ambayo nimepata kule ya 18 ilinibadilisha. Nimerudi nikawa niko sawa, napanga vocal na edit, hata koo langu limefunguka kwa training ambazo nimepata, unajua nikawa niko sawa kabisa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya nikaze sana mpaka leo nimefika hapa, sikufichi na uwezo wa kuimba kila style.
Umepata opportunity ambayo sidhani kama unajivunia kwamba umekutana na R. Kelly, umefanya naye project ya 18 afu kila mtu kaenda kivyake.
Unajua R. Kelly kiukweli alisema hata kwenye ile documentary alipenda sana sauti yangu na nilikuwa najiamini, na kujiamini kwangu ni kutokana na uzoefu ambao nimeanza kuimba na mimi katika vocal, katika swala zima la mziki kiukweli najitahidi mwenyewe naona. Kuna wanaofundishwa lakini mimi sifundishwi. Kuna walikuwa wakielekezwa mimi sikuelekezwa. Na kuna walikuwa wakisumbua mimi sikusumbua. Mimi nilikwenda nikaingiza direct kabisa nikaimba nyimbo yote. Kwa hiyo hamna tatizo.
Okay? Reaching out to the ones who seem to have lost their way.
I'm reaching out to the one who seems to have lost their way.
Listening? We're going to listen. We're going to listen to that.
All right. I'm reaching out to the one who seems to have lost their way.
I think the vibe of it is great.
1A, let's get it. I'm reaching out to the poor people, the sick and alone. I'm reaching out to the fortunate who can build them